Bila shaka tutakuwa tunakujuza katika dakika za kuhesabu, lakini inayofuata ni kuwa wazee wa jamii ya Waluo nao katika kaunti ya Trans Nzoia wamekemea vikali ghasia zilizoshirika katika kaunti ya Homa Bay mwishoni mwa wiki wakati wa ziara ya kisiasa ya Linda Mwananchi. Wazee hao wameomba radhi viongozi walioathirika pamoja na wengine waliokumbwa na ghasia hizo, wakiwemo waliojeruhiwa na waliopoteza mali. Wakizungumza katika mji wa Kitale, wazee hao wamedai ghasia hizo zilipangwa na baadhi ya viongozi wa eneo hilo na hivyo basi kuitaka idara ya polisi pamoja na IEBC kuchukua hatua kali dhidi ya viongozi waliohusika. Wameeleza hofu kwamba siasa za vurugu zinaweza kudhoofisha umoja wa kitaifa na hata kuhatarisha uchaguzi mkuu ujao.
As a community, we did not like it, we don't like it, and that is why we are standing here to condemn it strongly. Let it go across Kenya, let it go globally, that no one should be beaten, no one should be killed just because of politics. In Kenya, we have a constitution that is guiding us very well. In the constitution, it is stipulated that everyone has the right of association and assembly. So there's no need of us fighting as Kenyans.
Tunamwambia IEBC, nilisikia kama wanasema wataangalia watu kama wale watu ile nachochea watu na inatendeka, wachukue stiff action kwa hii watu ili hata kucontest wakose kucontest their seats kwa sababu they want to burn our country.
Particularly mambo ya Kaluma MP wa Homa Bay kuongea kwa TV hadharani na kusema ya kwamba atafanya na akafanya in Homa Bay, sio mzuri kwetu kama community Trans Nzoia County. Tunalaani hiyo kitendo kabisa, kwa sababu walioenda Homa Bay kwa rally yao, rally ambayo ingekuwa free, wange air views zao, their work ambao wangefanya na kwenda kusikiza kila ambao wanasema na warudi nyumbani. Kwa ndugu zetu ambao waliumia kule Homa Bay, kwa niaba ya jamii wetu wa community yetu tunasema kwamba pole sana.
Tukisalia tu katika ya